Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu nilifika kwenye gereza la Babati, nikakuta watuhumiwa wa kesi ya mauaji na madawa ya kulevya wamekaa zaidi ya miaka 4 na sheria haijaweka time frame. Hizo siku 60 ni kwa makosa ya kawaida. Mheshimiwa Waziri, tuambie ni lini mtafanya marekebisho ya sheria ili hata kwa makosa haya ya mauaji na madawa ya kulevya watu wasikae magerezani au mahabusu kwa muda mrefu kama ilivyo sasa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kuna baadhi ya makosa na hata makosa mengine yanawafanya Watanzania wengi walioko magerezani kukaa huko muda mrefu. Lakini swali hili lilikuwa nauliza tunachukua hatua zipi? Naomba kumwelezea Mheshimiwa mbunge hatua ambazo serikali imezichukua. Ya kwanza, sasa hivi tunaangalia njia za kuboresha mifumo yetu ya adhabu mbadala ambayo nafikiri wote waheshimiwa wabunge mnajua, mmepitisha sheria yenyewe hapa parole, kuna swala la community service na vile vile kuna kitu tunaita extramural penal employment. Lakini vile vile ipo haja, na hili ni swala pia linawahusu waheshimiwa wabunge tukiwaletea bajeti hapa, kuongeza vikao vya Mahakama Kuu, ambayo Mahakama Kuu ndio pekee inakaa kufanya sessions kwa ajili ya murder cases, na wafungwa wengi kwa kweli, mahabusu wengi tunaokuta magerezani wa murder cases, kwa kweli vikao vya mahakama ni vichache, inabidi tuongeze hiyo frequency. Lakini vile vile tatu, kuna tatizo sasa sio tu kwa wale wanao face murder cases, hata kwa watuhumiwa wengine, kwamba kuna tatizo la ucheleweshaji wa hukumu za mahakama na mwenendo wa mashtaka ambao unawafanya watuhumiwa waweze kwenda mahakamani au wafungwa au mahabusu kwenda mahakamani kudai haki zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe wito sasa hivi kwa mahakama kuadhia, kuheshimu au kufuata, kutekeleza waraka namba 1 wa mwaka jana wa Jaji Mkuu unaotaka mashauri yote na mwenendo wake yanapokwisha ichukue siku 21 tu kila kitu kiweze kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala la mrundikano mahakamani na watu kukaa ndani mahakamani tumelifanyia kazi kubwa mno, na tukiangalia rekodi ya nchi hii miaka 3 iliyopita tulikuwa na mrundikano wa kesi zaidi ya asilimia 60 za zamani, lakini leo mrundikano wa kesi umebakia ni asilimia 5.8 hivi, na ambao ni kesi hizo za jinai kama alizongelea Mheshimiwa Gekul.
Kwa kuwa barabara inayokwenda katika mbuga za wanyama katika mkoa wetu wa Iringa ni barabara ya kiuchumi pia. Na serikali kwa mara ya mwisho nilipouliza swali hilo iliniambia kwamba inafanya upembuzi yakinifu. Je, ni lini sasa serikali itajenga kwa kiwango cha lami barabara hiyo? Kwa sababu hii barabara tunategemea kwamba kama itakuwa imemalizika, uchumi wa Iringa kutumia utalii utaongezeka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Ritta Kabati pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Walimchukua waziri wangu wakaenda kuikagua barabara hii na nafahamu alioahidi kule alikokuwa site. Mimi nikuhakikishie yale ambayo waziri wangu aliwaelezeni kule site ni lazima tutayatekeleza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuuliza swali langu nataka kutoa neno la shukrani. Naomba niseme yafuatayo. Naomba kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Joseph Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Samia Suluhu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Job Ndugai Naibu Spika Dr. Tulia, Katibu wa Bunge Dr. Kashililah, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, wabunge wote bila kujali vyama vyao, wabunge wote bila kujali vyama vyao pamoja na mawaziri walinitembelea wabunge zaidi ya 265, haijawahi kutokea. Vile vile nisiwasahau wafanyakazi wa ubalozi walioko India ambao walinipokea na kunidhibiti na kunifanyia kila kilichokuwa kinahitajika, na leo hii nimerudi ndani ya bunge lako tukufu. Baada ya kusema haya machache, naomba swali langu namba 64 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijajibu swali na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wote kumkaribisha Mheshimiwa Ngonyani tena bungeni, lakini zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumrejesha salama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme vile vile kwamba kuna kitu ambacho mimi kimenigusa sana. Muda wote ambao Mheshimiwa Ngonyani amekuwa mgonjwa hakusita kuendelea na majukumu yake ya kibunge, kwani ameendelea kuwasiliana na wizara yangu kuwatetea wananchi wake, na hata ili swali ambalo ameuliza amepiga simu mara nyingi sana kuulizia madeni ya wananchi wake wanaodai madai ya Katani. Kwa hiyo ameonyesha uwakilishi uliotukuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na malalamiko ya wakulima wadogo wa mkonge walio chini ya skimu ya Sisal Smallholders and Autogrowers Scheme SISO ya kutoridhika na ucheleweshaji wa malipo yao kwa mkonge unaosindikwa na kampuni ya Katani Limited. Skimu hii inaendesha kilimo cha mkataba ambapo chini ya mfumo huu Katani Limited ni mnunuzi na msindikaji wa mkonge wa mkulima, wakati mkulima ana wajibu wa kupanda, kutunza, kuvuna na kusafirisha mkonge wake hadi kwenye kiwanda, yani Corona, inayomilikiwa na Katani Limited katika shamba husika kwa ajili ya kusindikwa. Kwa mujibu wa mkataba kati ya mkulima na Katani Limited, Katani inapaswa kumlipa mkulima fedha zake ndani ya siku 60 baada ya kusindika mkonge wa mkulima, na inapotokea kampuni ya Katani kuchelewesha malipo zaidi ya siku 60, inalazimika kumlipa mkulima malipo hayo pamoja na riba ya asilimia 1.5 ya malipo hayo kwa mwezi uliocheleweshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumetokea ucheleweshaji wa malipo haya kwa mwaka 2016 kutokana na kuyumba kwa masoko ya mkonge duniani na kushuka kwa bei za mkonge. Kampuni imelazimika kuuza shehena iliyokuwepo japo kwa hasara, na hivyo hadi sasa wakulima wanadai malipo ya mkonge waliovuniwa ya miezi mitatu, yani Septemba hadi Novemba 2016 ambayo hayajalipwa. Malipo ya miezi hiyo mitatu yanatarajiwa kufanyika mwezi Februari 2017, yani mwezi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Bodi ya Mkonge Tanzania imekuwa ikichukua hatua za kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa fedha zao kwa wakati.
Mheshimiwa Ngonyani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya naibu waziri wa kilimo. Nilikuwa na swali dogo tu la nyongeza. Kwa kuwa zao la mkonge ni moja ya mazao yanayoingizia kipato nchi yetu. Kwa kuwa zao la mkonge ni moja ya mazao yanayoingizia kipato nchi yetu, na kwa kuwa wakulima wa mkonge katika jimbo la Korogwe Vijijini na hasa mkoa wa Tanga wamekuwa wanajitahidi sana kulima mkonge ili wanufaishe wao na familia zao na kuwasomesha watoto wao. Je, serikali itawasaidiaje hizi fedha walizokuwa wanadai kwenye mamlaka ya mkonge au Katani Limited wapate kulipwa haraka ili ziweze kuwasaidia kuendesha kustawisha zao la mkonge hapa nchini?
Na Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stephen Ngonyani kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba zao la mkonge ni zao muhimu sana na linawaingizia wakulima pamoja na nchi fedha nyingi. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Katika mwaka 2014-15 mkonge uliingizia nchi dola za Kimarekani milioni 35.4, na kwa sasa uzalishaji umefikia kiwango cha tani 40,000, na kwa sasa sisi ni nchi ya pili baada ya Brazil inayozalisha tani 150,000 za mkonge. Serikali inahakikisha kwamba wakulima wanaendelea kufaidika na kuinuka tena kwa zao la mkonge, fahari ya watu wa Tanga. Na kwa sasa tunafuatilia kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa fedha zao ya miezi mitatu, na ndio maana nimemweleza Mheshimiwa mbunge kwamba fedha zinategemewa kulipwa mwezi huu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu kwamba kilio hichi cha wakulima kucheleweshewa fedha sio cha Mheshimiwa Ngonyani peke yake. Wabunge karibia wote wa mkoa wa Tanga wamekuwa wakiulizia kuhusu hizi fedha. Mheshimiwa mbunge wa Pangani amelalamika sana kuhusu hili, na nimwahidi Mheshimiwa Ngonyani na wabunge wote wa Tanga, baada ya bunge hili mimi mwenyewe naondoka naelekea Tanga kwenda kushughulikia kwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba fedha za wakulima zinalipwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa vile Mwenyezi Mungu amejalia Mheshimiwa wetu Stephen Hilary Ngonyani kurudi salama kwa dua zenu. Kwa hivyo naomba swali hili tumwachie liishie kwake ili tumwombee dua zaidi awe na afya njema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba, mbunge wa viti maalum, na kutoa maelezo mafupi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya vijana ni kuwawezesha vijana wote nchini kupata mitaji kwa njia ya mikopo yenye masharti nafuu ili kuanzisha au kuendeleza miradi yao ya uzalishaji mali. Kupitia utaratibu huu, vijana huwezeshwa kujitegemea, kupunguza umaskini wa kipato na kujiajiri wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya vikundi vya vijana 309 kutoka halmashauri mbalimbali nchini vilifaidika kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana kwa kupata mikopo yenye jumla shilingi bilioni 1,867,896,520, ambako mpaka sasa tayari SACCOS za vijana kutoka katika halmashauri 94 zimepatiwa mkopo huu. Vijana hawa pia hupatiwa mafunzo ya uendeshaji na usimamizi wa miradi, utunzaji wa fedha na utafutaji masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za mkopo zitokanazo na mfuko wa maendeleo ya vijana imekuwa msingi mzuri katika kuwaandaa vijana kujiajiri na kuwaajiri vijana wengine. Kupitia fedha hizo, vikundi vingi vya vijana vimefanikiwa kukuza vipato vyao kwa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, usindikaji wa mazao na uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo. Aidha, shughuli hizo zimewafanya vijana waachane na utegemezi na badala yake kutumia muda wao mwingi katika uzalishaji na hivyo kuongeza tija katika uchumi wa nchi yetu. Vipo vikundi vya mfano ambavyo kupitia mfuko huu vimekuwa kielelezo cha dhati katika kubadili mtazamo wa vijana wa kutegemea kuajiriwa hadi kujiajiri wenyewe na kukuza vipato vyao. Vikundi hivyo ni pamoja na Thyroid Group kutoka halmashauri ya Chunya kinachosambaza taa za sola vijijini, Miranako Group kinachomiliki duka kubwa la dawa za binadamu kutoka halmashauri ya Mbozi, Maswa Family kinachoshughulikia kutengeneza chaki na Meatu Milk kinachotengeneza maziwa kutoka mkoani Simiyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuboresha uendeshaji wa shughuli za mfuko wa maendeleo ya vijana, serikali imekuwa ikifanya ufuatiliaji na tathmini mbalimbali mara kwa mara kwa lengo la kuhakikisha ufanisi unakuwapo na kubaini changamoto za kiutendaji zinazojitokeza. Katika mwaka huu wa fedha, serikali inapitia upya mwongozo wa utoaji fedha kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana wa mwaka 2013 ili kuwawezesha vijana wengi zaidi kuanzisha viwanda vidogo katika kuendana na sera ya nchi kwenda kwenye uchumi wa viwanda.
Mheshimiwa ambaye aliuliza swali kwa niaba ya Mheshimiwa Zainab Katimba. Samahani, nilikuwa sijamuona ni nani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majawabu mazuri ya naibu waziri, anaweza sasa leo akawaelekeza halmashauri zote nchini kwamba kila mwaka ni mandatory lazima kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa vijana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Peter Serukamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wa kuwasaidia vijana kupata mitaji na mikopo, tunao mifuko mingi sana. Moja wa mfuko ambao nimeusemea hapa ni mfuko wa maendeleo ya vijana ambao umekuwa ukishirikiana na halmashauri Kupitia SACCOS mbalimbali, na vijana wengi wamekuwa wakipata mikopo kupitia katika SACCOS hizo. Kwa hiyo nimuondoe tu hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba kupitia mfuko huu wa maendeleo ya vijana, kila mwaka tumekuwa tukikopesha vijana na vijana wengi wamefaidika kama nilivyosema hapa, isipokuwa tu katika zile 5% za kila halmashauri ambako ni utaratibu mwingine tofauti, nako tumekuwa tukitoa msisitizo mkubwa kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga 5% za mapato yao ya ndani kwa ajili ya vikundi vya vijana.
Haya. Mheshimiwa Hamad.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la msingi Mheshimiwa mbunge aliyeuliza alizungumzia fedha iliyotengwa mwaka 2013 2014 na kiwango ambacho serikali walikuwa wamekitoa. Nataka kujua ni kiasi gani cha pesa kilitengwa na kimepelekwa katika mwaka huu wa fedha tulionao 2016 2017.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bobali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kabla sijaenda katika kujibu swali lake, nisaidie kutoa ufafanuzi kidogo ili jambo hili lieleweke vyema. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utaratibu wa kuwasaidia vijana nchini, iko mifuko mingi ambayo inashughulika na shughuli hii ya kuwasaidia vijana. Lakini ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi vijana na ajira, tunao mfuko wa maendeleo wa vijana ambao pamoja na mfuko huu tunao pia utaratibu wa utengaji wa 5% za mapato ndani ya kila halmashauri. Sisi ndani ya mfuko wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi sasa ninavyosema tayari tumeshakopesha vikundi vya vijana takriban 309 na wamepatiwa takriban shilingi bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo katika utaratibu ulioko hivi sasa, mwaka huu wa fedha tumetengewa shilingi bilioni 1 ambako hizo nazo tutazisambaza kwa ajili ya vikundi vya vijana wengi zaidi waweze kunufaika nchi nzima.